Shirikisho la soka duniani FIFA limelisimamisha kwa muda shirikisho la soka la Kenya FKF kutokana na serikali ya nchi hiyo kuingilia masuala ya soka kinyume na kanuni za FIFA. Ili kufahamu zaidi kuhusu hatua hiyo ya FIFA, awali nimezungumza na mkereketo wa soka nchini Kenya Milton Nyakundi.
FIFA hatua ambayo wameichukua hatua hiyo bila ya kuzingatia sheria za kitaifa za Kenya. Sheria za Kenya zinasema ya kwamba, na FIFA inakubaliana katika kipengee chake cha 11 cha statutes zao, wanasema kwamba wale ambao watatambuliwa kama wanasimamia mpira katika taifa lao ndo watapatiwa nafasi ya kuwa members wa FIFA. Kwa hivyo tayari FIFA imekiuka hayo matakwa ya kipengee cha 11 ambacho kinasema ya kwamba hautatambuliwa kama mwenye mwanachama wa FIFA kama hauko na uwezo wa kisheria kusimamia kandanda katika nchi yako. Mbali na hiyo, ningependa kusema hivi, mimi nimekuwa mwanaharakati, nimekuwa mstari wa mbele kusema ya kwamba Kenya kulikuwa na ukiukaji wa sheria, Kenya kulikuwa na ufujaji wa fedha, Kenya kulikuwa na kukiuka kwa matakwa ya wale ambao ni washikadau wa kandanda. Kwa hivyo FIFA ikichukua uamuzi wa leo, Sports Act ya 2019 ilitoa mwongozo ambao haukinzani na sheria za FIFA. Kwa hivyo mwongozo huo unasema ya kwamba kama Milton Nyakundi, mimi leo nikichaguliwa kushikilia hatamu za uongozi katika FKF, nitachaguliwa kwa mujibu wa sheria ya Kenya.
Naam. Hatua ishachukuliwa, kuna nafasi ya kukata rufaa ama ndio uamuzi wa mwisho?
Hatua imeshachukuliwa na sisi tuko tayari, tutaenda katika Court of Arbitration for Sport na pia tutaenda katika International Court of Justice. Tunasema FIFA inakiuka sheria za Kenya, FIFA inahujumu uhuru wa Wakenya. Nitaelekea katika Court of Arbitration for Sport ambayo FIFA ina control.
Pingana na uamuzi uliochukuliwa na FIFA kwamba si kweli kulikuwa na mwingilio wa serikali katika masuala ya shirikisho la soka nchini Kenya, au kuna jingine?
Mimi nakinzana na FIFA kwa uamuzi ambao wamechukua.
Naam, ni mkereketo wa soka nchini Kenya Milton Nyakundi kama alivyozungumza nami hapo awali.